Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari ya leo, siku ya Jumatatu, tukiwa katika hili Juma Kuu. Na katika juma hili kuu tunawekwa karibu kabisa kuyatafakari kwa undani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kipindi ambacho tunapaswa kuzama ndani, kusafiri na Yesu katika mahangaiko haya, lakini zaidi kuyaweka maisha yetu na mahangaiko yetu katika mahangaiko ya Kristo. Na ni katika kipindi hiki kwa namna pekee tunaweza tukagundua Yesu anayesafiri katika mahangaiko yetu. Masomo yetu ya leo. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 7. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ile ya 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Unapoyasoma masomo haya yote mawili, unagundua jambo hili ndani mwa Yesu, yaani utulivu, amani na upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo katika kuijongea au katika kuitoa sadaka au kujitoa mwenyewe sadaka, na kujongea mateso, kifo katika hali ya kujitoa mwenyewe sadaka. Na ya pili, unaona unafiki wa mmoja wa mwanafunzi wake, mtume wake, na huyu ni Yuda Iskariote. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anaelezea sifa ya huyu anayejitoa sadaka, mtu huyu katika upole, yaani ameamua mwenyewe kwa ajili ya faida ya wengi. Na huyu ni yule anaongozwa na Roho na Yesu Kristo, anaongozwa na Roho wa Bwana. Na katika kuongozwa na Roho anakuwa thabiti kwa kile anachokijua na kukithamini na kujitoa kwacho. Na hapa Kristo katika ujasiri huo anajitoa bila kujibakiza, kama tunavyosoma waraka ule wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ile ya 2 mstari ule wa 6 hadi ule wa 8, kwamba hakuona ni jambo la fahari sana yeye kuwa kule alikokuwa, yani Mungu, lakini alishuka chini kwa unyenyekevu mkubwa akaujongea msalaba, kifo kiko cha aibu kwa sababu yako na yangu. Ni katika muono huu wa huyu anaoongozwa na Roho yuko tayari kutuletea uhai na uzima. Na ili Yesu analisema wazi tunaposoma Injili Yohana ile sura 10 mstari ule wa 28 kwamba anautoa uhai wake na anautoa tena na tena kwa ajili ya kukupata wewe na mimi. Katika Injili tunaona hizi siku 6 kabla tendo zima lile kutokea, Yesu anaelekea Bethania, mahali ambapo alikuwa anapenda kwenda mara kwa mara kwa familia ile rafiki ya Maria, Martha na yule ndugu yao Lazaro. Na katika familia hii Yesu anafika anajiandaa hivyo, na familia hii inamwandalia karamu kwa sababu ni mtu wa karibu kwao. Nakumbuka watu walipofahamu kwamba yuko pale, wengi walifika kama Injili inavyosema, lakini walifika si kwa sababu ya Yesu tu, ila walifika ile muone na Lazaro yule aliyorudishiwa uhai, aliongezewa tena uhai kuishi, kuyashangaa makuu ya Mungu. Na katika tendo hili tunaona Mariamu anachukua marhamu, uturi, perfume, Anamwagia miguuni mwa Yesu, anamkausha kwa nywele zake. Tendo hili linaamsha hisia kwa Yuda Iskarioti. Anaona ni kama uturi huu, marhamu hii ya thamani, wangeiuza kwa ratili 300 na kiasi hiko wangepewa maskini. Lakini angalia jibu la Yesu. Yesu anasema, kwa sasa nahitaji hii na iwekwe kwa siku yangu ya mwisho, lakini maskini mnao muda wote. Huu ni ujumbe ambao tumepewa sisi na kila mmoja kadri ya nafasi yake na wito wake hapa duniani, kuendeleza kazi hii ya Kristo. Wahitaji tunao muda wote. Yesu katuonyesha mfano, maisha yake amekuwa muda wote sauti ya wasiokuwa na sauti, amesimamia haki, ameitetea haki. Haya yasiwe tu mdomoni. Leo kuna viongozi wengi hasa wa kisiasa, utasikia anasema mimi ni rafiki ya wanyonge na wapenda maskini. Yaani wameingiza siasa katika siasa, yaani wanafanya siasa katika siasa, na hapa inakuwa tu ni maneno, yanabaki kama maneno, lakini hayana tija yoyote. Sasa kipimo ni hiki: huyu anayesema anawapenda maskini na yuko kwa ajili ya maskini, anawatetea maskini, angalia maisha yake kama yanashabiana na kile anachokisema. Anatembelea gari ya milioni 500. Anapoishi kwenye kijiji chake, kuna mtu anakosa shilingi 500 ya kununua Panado na anakufa kwa sababu hakuna utaratibu mzuri wa bima ya afya. Wengi wanakufa. Usipokuwa na fedha, jamii yetu ya leo unakufa hivi hivi, kwa sababu kila kitu ni kulipa. Huyu anapita na spika na magari, anasema yeye anawapenda maskini. Na tumesikia hadithi hizi sana sana. Mimi ni rafiki wa maskini, mnyonge wa maskini, lakini angalia, ana maheka na maheka ya shamba, weka uzio mkubwa, amejenga mahekalu na mahekalu, lakini kuna jirani yake hana hata mlango, nyumba yake ameweka tu mlango wa makuti. Yaani hauna hata bawabu, yaani ule mlango unauogesha tu, unaweka na mti katikati, unaweka mti wa mitatu juu, katikati na chini. Lakini ukija uko na Fatuma, yani hata ukiwa unakimbizwa huko unaingia na mlango moja kwa moja, na ukishaingia moja kwa moja huko kwenye nyumba hamna vya vyumba, yani unakuta watu wamelala, yani utafikiri kama wakimbizi fulani. Lakini huyu ndio Yesu anasema maskini mnao, acheni kufanya siasa katika siasa, ishini siasa, badilisheni maisha ya watu, leteni tija kwa watu. Na hiki ndio Yesu anakukifia. Ndugu yangu, ujumbe huu ni mzito sana. Hakuna haja ya kwenda mbali na kutafuta wahitaji. Anza pale ulipo, kwenye familia yako wapo, jirani yako wapo, jumuiya yako ndogo ndogo wapo, kwenye kanisa lako wapo, kigangoni kwako wapo. Na haya ni kama anavyotuambia Mtakatifu Francisco wa Asizi, hakuna haja ya kwenda mahali fulani na kuhubiri habari njema unless tuhubiri habari hiyo njema kadri tunavyotembea. Maana yake anza pale ulipo, nenda hatua kwa hatua, na Yesu atafikika kwa wote. Na tukilifanya hili, tunaendeleza kazi ile ile aliyotuachia, na ndio ujumbe anaotutaka tutafakari, hasa katika siku hizi kuelekea Ijumaa Kuu na vile vile kwenye mfuko wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Bwana Mungu, tufungulie neema yako ya pekee na ya ajabu, Tuweze tukazama ndani ya mateso na mahangaiko yako katika kipindi hiki, na hasa tunapo yaunganisha maisha yetu na mahangaiko yetu kwa yale yote uliyopitia, tukijua tunao sadaka kubwa ya kulipa kwa kile ulichojitoa kwa ajili yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwatakie siku njema, JUMATATU njema, tunapotafakari makuu katika juma hili kuu. Lakini zaidi usiache ku-SHARE, ku-LIKE, ku-SUBSCRIBE na vile vile ku-COMMENT. Na kwa kufanya hivyo unafanya habari hii uipate mara moja kila inapotolewa. Asanteni na nikutakie siku njema.